Watanzania wapewe vipimo vya ukimwi, wajipime wenyewe majumbani bila kupewa ushauri na saa?
Hii inatokana na ripoti ya kimataifa ambayo imetolewa kwamba kuna vipimo ambavyo vipo sasa hivi vya watu kupima nyumbani au kupima na kupata majibu ndani ya dakika 10 au 12. Kuna kipimo kinaitwa Determine, kuna kipimo kinaitwa Unicode na kingine kimoja cha tatu ambacho kinaanza Wizara ya Afya wanaanza kuvikagua ili wapate kimoja ambacho kinaweza kupima nyumbani. Sasa tukasema kabla hata vipimo havijaenezwa kwa wingi kwenye famasi zetu na nini, imefika wakati elimu ya ugonjwa huu imeenea kiasi kwamba Watanzania wanaweza wakachukua kipimo kama unavyopima, unavyochukua labda mzani ukanacho nyumbani, unajiunga pale au unaweka kitone cha damu, unaangalia baada ya dakika 10 unajua kama unao hauna, fresh, unaenda kuchukua anti. Imefika wakati elimu ya HIV AIDS imekuwa kiasi hicho, au bado tunahitaji kwamba uende ukae uulizwe, he, ukiambiwa unao utamwambia nani? Tumpigie nani ili baada ya kupima tukijua unao tukianguka upelekwe, utafanya nini? Yaani kuna haja hiyo au elimu imeelimika kiasi cha kutosha?
Kama tunaweza kufanya hivi, kila Mtanzania kwa walau awe na kipimo chake, akapime nyumbani, ajue afya yake inakuwaje, sio jambo baya, lakini pia tunapaswa kupata elimu ya kutosha.
Kwa Tanzania yetu hii mimi naweza nikasema bado bado sana.
Bado. Bado kwani?
Wananchi wengi bado hawajajua.
Okay. Hawajajua kuhusu ukimwi.
Hawajajua wengi sana. Sasa kuhusu ugonjwa hasa vijijini.
Hawajajua vipimo, hawajajua kuhusu gonjwa lililokuwepo.
Ili tatizo bwana, mtu kisha pima, kisha ambiwa kwamba umeathirika, mara nyingi unakuwa na mawazo mengi sana. Kwa hiyo ukipewa kile kipimo ukawa unakimiliki mwenyewe nyumbani, ukishapima tu au bana, ingawa tu pamoja umepewa na ushauri na nini, lazima utakuwa na hamaki muda mrefu, lazima utachukua hatua ambayo hukutegemea.
Mambo ya kwenda na hivyo vidude nyumbani, mimi natoa tahadhari kwamba utakuja kukuta yani mtu kafia ndani ya nyumba, watu wengi watafia ndani ya nyumba.
Lakini hivi vipimo vipo, kwa sehemu zingine watu wanazitumiaga, vipo.
Vipo Kenya na nahisi kama vimeshafika, lakini vile vile vina madhara makubwa.
Vipo, vipo, vipo sana.
Kama yepi?
Vyenyewe vipimo au kijamii.
Hapana, aliyepima kupokea majibu, akipokea yuko peke yake, ni kwamba decision yake, judging decision yake huwa mara nyingi ni mbaya zaidi kulikoni kama tukiwa na wewe.
Lakini inategemea unapima katika mazingira yapi. Unaona? Kama unapima katika mazingira labda ya wewe mwenyewe ujielewe, lakini inabidi pia uwe mwelewa sana haya mambo.
Sasa kwa upande wangu mimi naweza sema kwamba vikiwa kwamba distributed itakuwa tena ni vigumu kwa serikali, kwa sababu serikali nayo ina play role yake katika kuwasaidia watu waliokuwa affected. Sasa kama mtu akichukua mwenyewe akaenda kujifanyia mwenyewe nyumbani then akajua nao, wanaweza, yupo mwingine anaweza akavumilia, lakini wapo ambao wanakata tamaa kwamba malengo yake maybe ndo mwisho. Sasa kwa statistic kwamba lazima serikalini kama taifa kama Tanzania wanaweza wasikia wasema kwamba statistic ya watu wenye HIV imefikia asilimia kadhaa. Kwa wenyewe serikali inajua jinsi ya kuwasaidia watu kama wale. Kwa hiyo endapo kama wewe uko unajifanyia mwenyewe, kwa hiyo statistic ikaongezeka katika jamii, alafu serikali haifahamu, automatically mwenyewe ukiwa affected huwezi ukasaidiwa kirahisi.
Kuna watu wengi wanashindwa kwenda hospitali kwenda kupima ukimwi kwa sababu ile swala tu la kukaa na mshauri nasaha kwanza mapema kabla hata hujapimwa, ile huwa ni hofu tosha ambayo ni kitu ni sababu tosha ambayo inaweza kufanya wewe kujaza hofu usifikie maamuzi ya kupima. Na unaweza kufikia hata maamuzi ya kupima ukakimbia majibu. Kwa sababu gani? Unakaa na mtu anayekupa ushauri anakuambia bwana, kuna ukuta unakuta na negative na kuna kupima unaweza kukuta na positive. Sasa ukikuta huko positive vipi, uko tayari kupokea majibu? Sasa mtu anakubania tu kwenye positive, positive, positive. Hakwambii negative, anakuambia positive. Sasa unakuja kujikuta kwamba ile hofu inakuja. Wakati mwingine unaweza kujikuta umetoa damu hata kabla ya kupokea majibu ushafanyaje? Ushakimbia.
Wakati wa kusikia vina vya MC Nash umefika. Kuna nini leo kwenye flow zake?
Dala, dala, nana mokaise.
Swala la kujipima ukimwi majumbani kama linafaa, hapo sidhani. Elimu ya kutosha itolewe kwanza, na maswala kama haya ni lazima kujipanga. Ushauri na saa bado una nafasi, tukijipima wenyewe. Serikali takwimu mtatoa wapi? Mtajuaje waathirika ni wangapi? Sawa, vipimo vipo hata madukani, wanaojua kutumia ni wangapi majumbani? Wazo ni zuri, lakini linahitaji uchambuzi wa kutosha. Tuwe makini tusije tukapotosha, maambukizi ya ukimwi bado yanatudondosha.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote. So sit back, relax kwenye daladala.
Nash MC tumemsikia, sasa mada inaendelea.
Kwa upande mwingine inaweza kumsaidia mtu kwamba atapochukua kile kipimo akaenda kujipima nyumbani, anaweza kujigundua kwamba bwana sasa hapa sasa hivi nishafanyaje? Nishakuta nimeathirika, umeona? Kwa sasa cha msingi labda niende hospitali au niende labda kwa madaktari, niende nikawaambia wanipe nini?
Nichukue ARV.
Tayari unakutana mtu wakati mwingine ya hofu inaweza kutoka hata kabla ya kupewa nini? Ya kupata ushauri.
Kwa wewe mwenyewe nimekuuliza.
Kwa mimi binafsi naweza kusema kwamba ni nzuri pia.
Hii process sio nzuri kwa sababu gani? Ndio maana kumewekwa hospitali, si ndio? Na kumewekwa madokta, si ndio? Nia na madhumuni watufanyie check up sisi hapa, si ndio? Sasa itakapotokea kwamba kila mtu ajifanyie mwenye check up, unajua kuna uelewa wa mtu kielimu, si ndio? Kuna wengine elimu hapo chini, kama kuchukua kama vijijini kule. Hata vifaa kama hivyo vikienda kule vijijini, yale matumizi na mazingira jinsi ya kuhifadhi. Mimi naona hii process sio nzuri.
Kwa sababu mimi nikishajipima nikagundua nimeathirika, nitaenda kutoa ripoti ipi kwa daktari kumpa point kwa bwana, mimi nimeathirika hivi na hivi. Nachoelewa mgonjwa au mtu anaotakiwa kufanya tafiti akachunguza, itakiwa afanye uchunguzi na mtaaluma. Akishajua una tatizo kadhaa, yeye ndo atajua kusema bwana, nipite nitoe tiba zipi ambazo huyu mtu anaweza zikamuondolea matatizo ambayo alikuwa nayo. Sasa unapompa kipimo akafanya nyumbani, akipata majibu, sasa nishajijua kwanza nimeathirika, nitapeleka vipi majibu kwa daktari kusema bwana, mimi nimeathirika kiasi fulani na sasa.